Umeona? Na Yanga wenyewe walianza kujitoa wenyewe kwenye mchezo.
Imekuja.
Kama kuangalia ule mpira ulikuwa na matukio mawili. Tukio la kwanza bado hatujaonyeshwa vizuri.
Walinyosha tu wakaomba kama offside fulani.
Kama offside, bado Azam hajalirudia vizuri na kutucholea ile mistari tuondoe ubishi. Kwa hiyo sijajua kama ni offside au offside. Pale wanaanza kujitoa kwenye mchezo Yanga, mabeki walianza kudai offside. Ule mpira ukaenda kwa Jibril Sila. Umeona wa kwanza Kibabage akajitoa tena kwenye mchezo, mpira umetoka. Akawashawishi mpaka kina ndani wakina Dickson Job na kina Ibrahim Bacca akajua umetoka, unapigwa mpira wa ndani.
Ndio akajua umetoka.
Sio unaelewa? Sopu anaruka na Ibrahim Bacca juu. Umeona ule mpira unaenda kudondoka kwa nani? Kwa Feisalsalum.
Kafei.
Feisalsalum anafanya utulivu wa kutosha, utulivu uliokuwa bora kabisa. Anaenda kufunga goli. Nilichokipenda shangilia yake. Anaenda kuomba msamaha. Tena alifanya kabisa mashabiki wote.
Wote.
Umeona, naomba mnisamee. Anaenda kurudia tena mashabiki wote, naomba mnisamee. Anarudia mara tatu. Umeona, ni kitendo ambacho cha fair sana. Nimependa utulivu aliofanya Feisal kwenye kucheza na utulivu aliofanya Feisal kwenye kushangilia. Kwa hiyo bwana Chagamba, Yanga tusifiche. Umeona, Yanga tusiwafiche. Kukosekana kwa Khalid Aucho, pengo lake lipo wazi.
Pengo lake lipo wazi.
Yaani lipo wazi. Umeona? Na kutoka kwa Pacome ndo limezidi kabisa kuwa wazi. Stephen Aziz Ki alikuwa kwenye kiwango bora sana, ila majukumu yalikuwa mengi.
Hakuwa na usaidizi.
Hakupata mchezaji mwingine mbunifu mbele zaidi yake yeye. Zilifanyika sabu zaidi ya tatu, aliingia Joseph Gede, umeona, akaingia mwanangu Kennedy Musonda, akaingia na nani Lomalisa, akaingia na nani mwanangu bwana Augustine Okra.
Musonda, ya Lomalisa. Lomalisa. Okra.
Waliingia wachezaji wanne. Lakini ingawa waliingia wachezaji wanne, style walikuwa wanaocheza unaona kabisa hata kama zingeenda dakika 120 kwa nidhamu wanaokaba Azam, kwa style wanaocheza Azam, Yanga aiza ongeze goli la tatu au mechi ishe hiyo 2-1. Azam walikuwa wanakaba kwa nidhamu sana. Matatizo yalikuwepo madogo madogo. Ila Yanga matatizo ndio yalikuwepo mengi sana. Ila Azam walilizika na goli mbili kwa sababu kuna mipira Azam walikuwa wanaondoka kabisa, unaona watu wanne kwa wawili au watatu. Lakini Kipre Junior mambo mengi, Sopu mambo mengi. Umeona utulivu kwa kutosha. Mimi mwenyewe nimefurahi. Mimi hapa. Mshabiki wa Simba, mwanachama wa Simba, nimefurahi. Nimefurahi Azam katupunguzia gap bwa mdogo. Safi sana, bravo sana. Kitu ulichokifanya mashabiki wa Simba, wanachama wa Simba, wapenzi wa Simba, tumefurahi. Ushanielewa? Umepunguza gepu, goma kuliacha bichi. Pointi 7 zilikuwa nyingi sana. Na kwa mwendelezo wa Yanga ulikuwa unatishia amani kwa sababu alikuwa anapiga mechi ndogo, anapiga mechi kubwa.
Piga mechi kubwa.
Sio, unanielewa? Kwa hiyo kila kadiri siku zinavyozidi kwenda, unaona kabisa Yanga anaenda kuchukua ubingwa mapema. Unaokenda kumsikiliza Hashimibwe, unaona kabisa katika wale watu ambao hawakupenda yale matokeo. Ndio maana nimekwambia zisikilize hizo interview. Umeona Hashimibwe anaenjoy sana anapofungwa Simba na anaitamani maiki mno na anaongea kwa ubora mno. Msikilize jana. Msikilize jana mechi ya dabi anaingiza Simba. Wao sana anaita dabi. Hivyo Ahmed Ally acheze na Yanga anaweza kaingiza Azam, kapata ushindi na Yanga. Anaweza akataja hata neno moja la Azam. Sio kweli. Sio kweli kwenye mchezo mkubwa. Sasa zitafute hizo interview zote nilizokutajia. Alafu ndo utakuja kuamini maneno ya Prince Dube. Jibu mimi usinipe, baki nalo mwenyewe. Kwa sababu mimi nishajilizisha kitu alichokiongea Dube. Na nilikiongea mimi before kabla hajaongea Dube. Dube kaja kupitisha tu lami kwenye kiwango kilichokuwa bora. Ila mimi niliweka la flood. Dube kaja kujazia ile lami. Sijui unanielewa?